Toka kitambo, toka nikiwa tumboni kwa mama.
We.
Bali kwa sababu yani yupo nomo, afu ni mtu poa sana, anaweza bro.
Kwa mafaita na ndo maana tumekuwa mataita, mmeshindwa kufight na tuleta, hatutaki mazoea na maheta. Lazima yawe yani, hiyo ni torati.
Ndio.
Hiyo ndo torati.
Nikisema namwambia hapa aimbe, Mungu wangu, sijui itakuwaje jamani, Mungu wangu. Hebu ngoja tu ni beti. Bana, mambo vipi, mambo ni aje? Hope kila mmoja yuko poa sana, karibu. And this is Mnazi TV kutoka A Town. Kama kawaida, slogan yetu ni moko tu, yani kaskazini ndo kwetu na always kwetu ni kaskazini, tunaelewana vizuri. Mimi hapa naitwa Moni himself, Mr. Code 133 Mvuva burudani as usual bana. Niko na mabrother yangu hapa mkono wangu wa kushoto kabisa. Bana, ni mwamba fulani hivi, upoaji sana, mazingira yako hivi yanazingatiwa, tunaelewana vizuri. Anaitwa Key Mameen. Of course, kama kwenye mitandao ya kijamii ushapata time ya kukutana naye, ni msanii pia, so kuna jambo lake anakuja nalo na vitu kama hivyo, lakini niko naye hapa, nataka kupiga naye exclusive interview fresh kabisa, tuelekeze yote na yote ambayo wewe huyafahamu. Lakini mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kulia hapa bana, niko na mrembo mmoja makini sana, na yeye najua unakutana naye sana kwenye ma TikTok na vitu kama hivyo bana, kutoka A Town hapa hapa, so anaitwa ZP Tunda. Wewe ukisema tunda kidogo uzingatie lazima liwe apple, sio embe. Hata kama embe ni tunda, lakini zingatia liwe apple, tunda fulani hivi lenye hadhi yake. So karibu sana, mimi naomba nipige nao story na uniruhusu kwa uzuri kabisa nigonge nao story ili watuelekeze nini ambacho kipo, nini ambacho kinakuja na mambo gani ambayo yanaendelea. Tuanze bana, wewe ni wa kiume, hatuwezi tukaanza kuanza na wewe. Ladies first, wazungu wanasema. Z, mambo vipi?
Poa, mzima kabisa.
Mzima? Mbona umepoa sana?
Ah, kawaida.
Okay, ndivyo ulivyo au tu maki kwenye challenge kule wewe umechangamka, ila hapa sasa naona umetulia.
Hamna, ndo nilivyo.
Okay. Hivi ZP Tunda ndo jina lako au?
Yeah. Amna, hilo ni jina la media.
Okay, wewe unaitwa nani kabisa?
Zawadi.
Zawadi.
Yeah.
Bana, tuko na Zawadi huko ndani, kwa hiyo inabidi utulie hapo kabisa aisee. Zawadi anawakilisha mtaa gani hapa A Town?
Majengo.
Hii ni Majengo sasa.
Yeah.
Haya, asante bana, tuko na Zawadi bana, AKZP Tunda. Elewa neno, zingatia hilo. Oh, inakuwaje mjomba?
Freshi kama kawa, kama kawa.
Kama kawa. Mimi nimekutambulisha hapa bana kwenye kideo, wanakuita Key Mameen.
Ya, waziri wa burudani.
Waziri wa burudani huyu hapa sasa. Mvuvi burudani niko hapa na waziri wangu wa burudani yuko hapa. Kwa hiyo wote tunaenda kwa pamoja. Hebu tupe zile radha kwanza ambazo sisi tunapenda kusikiliza mistari, ngoma zako na vitu kama hivyo. Hebu tuende kazi.
Ndio anakwambia pripata madenten kadenkeni ashamalizare siratoni moja kimame ni shetani labiti na fiti na kili na zidi ya wapiti kwenye tope na pigisha mbizi.
Kwenye tope watu wanapiga na mbizi kabisa. Bana, Key Mameen, jina lako kabisa ni nani?
Jina langu mi naitwa Elisha.
Elisha huyo.
Bana.
Jina kabisa la kanisani na huyu nani majina fulani hivi yani unique bana. Anyway, Elisha anawakilisha mtaa gani?
Mi kwa sasa nipo Sanawari hapo.
Okay. Uko sana hadi hapo.
Sanawari.
Okay. Sawa, mimi natamani kufahamu bana, by the way, Elisha nikikuita hivyo itakuwa unyama zaidi, nikikuita Key Mameen itakuwa unyama zaidi. Hiyo neno, hilo jina Key Mameen, waziri wa burudani, lilitoka wapi?
Hiyo ni katika ubongo tu yenyewe kuchakata chakata yenyewe nikajiona yenyewe hiyo ukiwa ufungua hapo inakuwa ni baridi kinoma. Na hiyo waziri wa burudani. Ayo bana ni chali yangu moja mtani kwangu ko katika kupita pita kule akanibandika jina akaniambia basi utakuwa waziri tu wa burudani.
Okay.
Ya.
Na wewe unahisi una deserve kuwa waziri wa burudani?
Ya, inaweza yani sijui hata nikwambie yani.
Okay.
Yani ni uhakika 100%.
Okay.
Ya.
Lini ulianza kuimba?
Ni muda sana kama miaka mingapi hapo, miaka miwili iliyopita hapo hivi nyuma.
Okay.
Ya.
Kwani ilikuwaje wewe ulijigundua kabisa kwamba bana, mbona mimi naweza nikawa kweli waziri wa burudani afu naweza nikaimba kabisa? Ilikuwa lini?
Ilikuwa
Ilikuwa kuwaje yani mpaka ukajigundua wewe kwamba unaweza ukaimba au unaweza kawa msanii?
hiyo ni katika kupita pita yenyewe na ubongo yenyewe kanishawishi yenyewe katika kupita pita nikaona kweli napita. Kwa hiyo nikakuta na ubongo unanishawishi staili gani yenyewe vipi?
Okay.
Kama vipi yenyewe tutachia hata moja moja hapo kwanza. Kwa nikatemesha ngoma hapo nikaona ninatembea tembea, nikasema baridi tu yenyewe hapa hapa.
Okay. Si ndio?
Hapa hapa.
Goma lako la kwanza ambalo ulianza nalo afu ukaona kama mbona limetembea ilikuwa goma gani?
Hiyo ilikuwa inaitwa Zoo.
Ilikuwa ni Zoo hiyo.
Inaitwa Zoo.
Hebu tupite mistari kidogo hiyo Zoo.
Anakuambia Zoo, moyo umeuteka bu, sitaki kwa mwingine wewe ndo nakupenda tu bu, Usiniache. Hapo hapo.
Nakubali bana. Bana anaitwa Key Mameni, niko naye hapa na bado anatuelekeza mwili matatu bana. Umeambatana hapa, yeye anasema ni bodyguard wako. Sina uhakika kama ni bodyguard kweli. Ilikuwaje kufahamiana na ZP?
ZDP bana, rafiki yangu tumekutana mtandaoni huku. Amekuwa yani ana support sana harakati zangu yani, kwa hiyo yani ikawa tushajenga yani mahusiano fulani yani ya familia fulani hivi yani ya ukaribu machalii.
Nimeshtuka hapo kwenye neno mahusiano nikasema nini tena hiki jamani?
Mahusiano ya kiurafiki jamani.
Ya kiurafiki. Nyoosha maelekezo.
Yani chali yangu sana huyo.
Okay.
Boss.
Bana, sijui kidogo maelekezo yakawa mengine hapa, shemeji akaja, kwa hiyo kumbe ZP ukitoka hapo ukienda kule na Key Mameni kuna vitu vinaenda kufanyika bana. Okay, sawa. Turudi kwanza kwa ZP. Bana, Zedi.
Ndio.
Leo tutaenda kweli wakubwa maana Zedi katulia kinoma sana. Yaani ile kapoa sana. Zedi, kuna chochote ambacho inabidi unywe, labda unywe maji?
Hapana, nipo live yani.
Okay. Si ndio? Mimi natamani kufahamu wewe ni TikToker kutoka hapa A-Town, una wafuasi wengi sana pale kwenye mtandao wa TikTok. Ilikuwaje kupenda muziki wa Arusha au kwa sababu tu umezaliwa Arusha na umekulia Arusha and stuff?
Arusha ni nyumbani na ni mzawa nyumbani pia, kwa hiyo lazima tusupport harakati za nyumbani.
Okay.
Ndio.
Ni lini uliona kabisa bwana kama mbona nafaa kuanza kusupport harakati za Arusha?
Toka kitambo, toka nikiwa tumboni kwa mama.
We. Okay, sawa. Ni wasanii gani Arusha nikikwambia bana ZP ambao unasema au akitoa ngoma hata leo mimi naweza nikafanya challenge hata 50?
Mopa Lee.
Wa kwanza huyo.
Ya, wa pili wapo wengi. Wapo wengi lakini wa kwanza ni Mopa.
Kwa nini Mopa?
Namkubali.
Okay.
Yeah.
Kuna challenge yako moja umefanya pale Mataitas niliiona ukiwa na Mopa. Kuna baadhi ya watu wanakaa wanajiuliza, bana ZP na Mopa kuna nini au ni challenge tu?
Hiyo ni challenge tu, hamna kingine.
Okay. Okay.
Ndio.
Kipi kikubwa ambacho nakikubali kwa Mopa Lee? Of course ushapata time ya kukutana naye, ukapiga naye story mbili tatu. Kitu gani kikubwa ambacho nakikubali sana?
Namkubali kwa sababu yani yupo normal, afu ni mtu poa sana. Anaweza bro.
Okay.
Yeah.
Anaweza hiyo.
Anaweza.
Okay. Sawa, nakubali bana. Mwanangu, hebu turudi kwa upande wako bana. Mimi naona huku mdada yupo katulia, wakati tunaambiwa bana watoto wa Arusha bana wawe wa kike huwa yani muda wote wamechangamka. Sasa aisee, kuna ukweli aisee.
Wamechangamka ndio inategemeana na mtu.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi sijui, labda tuseme mimi ni wa tofauti. Yeah.
Utofauti wako uko wapi?
Mimi ni mpole. Mimi ni mpole pia da naibu sio poa.
Pole jamani. Ana aibu tu, tumvumilie hivyo hivyo taratibu kabisa bana. Key Mameni.
Ya.
Bana, mimi natamani kufahamu huyu ametuambia bana, I mean ZP katuambia msanii ambaye anamkubali hapa A Town kwa sasa hivi ni Mopa Lee au wengine wanafuata. Wewe pia?
Ni hapo hapo yani mkubwa anajulikana Mopa. One baba yako unampa namba moja kabisa yani mwamba anaweza si. Oya, mwamba anaweza sana, ni 100% mia na mia tena. Mopa ni kweli jamani.
Kwa nini?
Namkubali sana, namkubali sana. Sikia hata panchi zake anazopita yeye ni boom, kupa. Oh, ni kweli. Oya, ni kweli.
Kuna ngoma yake yoyote ambayo unayo kichwani umeikariri?
Ya nayo.
Gani hiyo?
Sio hapo ya mataita.
Hebu twende, hebu tujaribu kuipita hata kwa mistari miwili mitatu.
Yeah, mwanzo tulikuwa mafighter na ndo maana tumekuwa mataita. Mmeshindwa kufight na tuleta. Hatutaki mazoea na mahaters. Ili ni game la mataita. Kaa mbali kama we ni paparazi, unamnunia nani na utaki kazi.
Unamnunia nani?
Na utaki kazi.
So ukiachana na hayo yatakayokuja bana, kila msanii huwa kuna plani za kuachia si maalbum, si ma EP, manini. Hebu hayo pia yatakuwepo.
Ya lazima yawepo, yani hiyo ni torati.
Ndio.
Hiyo ndo torati.
Ndio torati ya mtaa haiwezi ikavunjwa.
Torati yeye haivunjiki hiyo baba, haipingwi.
Okay.
Ya.
Hebu nipe list ya wasanii wengine ambao unawakubali town ukiachana na Mopa Lee.
Kuna Manda Gang, Machalio Manda Gang. Kuna Fido Vato, kuna Janjaro.
Kuna Kuku Mr. Kuku Effects. One love sana. Machali wangu hao nimefanya fanya nao ngoma kadhaa. Yeah.
Bana, naitwa Key Mameen, bado niko na ZP pia, inabidi tumalizie bana. Ilikuwaje aisee hiyo ZP kwanza, makini nikurudishe nyuma, ingawa tushapiga story mbili tatu, ila mimi natamani kufahamu kwanza hiyo ZP afu likaja Tunda hapo mbele, ilikuwaje?
Yaani hivi, kipindi nasoma wakati nipo sekondari, darasani tulikuwa Zawadi wawili. Kwa hiyo yule akawa anajiita Zedi, afu mimi nikaona nijiite Zawadi wa pili. Kwa hiyo ile Zawadi wa pili nikaona nifupishe nijiite ZP. Afu pia cha pili nilikuwa namkubali Tunda. Kwa hiyo nikaona kwenye ZP niongezee neno Tunda. Ndio ikatokea neno ZP Tunda.
Huyo Tunda Cappuccino. Okay.
Yeah.
Hivi ukikutana siku moja bana na Tunda utamwambia nini kwa?
Namkubali.
Okay.
Yeah.
Kitu gani unakikubali kwa wewe?
Yaani namkubali tu jinsi alivyo basi. Ni mrembo.
Kuna mtu ashakwambia unataka kufanana fanana naye?
Wapo wengi.
Okay.
Yeah.
Mimi nikajua labda baada ya kujua kama mbona kama Tunda anakuja fulani hivi kwenye sura yangu anakataa, inabidi kweli nitumie jina fulani, niibe jina lake kidogo.
Na wapo wengi.
Okay.
Yeah, wapo wengi wanaoniambia kwamba Z bana unafanana na Tunda. Kwa hiyo yani hata ninavyojiita ZP Tunda sioni kama ni vibaya.
Okay.
Yeah.
Wasanii wa Arusha wakitoa ngoma zao, ZP Tunda pia ni one among wale ambao mnafanya challenge. Inakuchukua muda gani kukariri wimbo wa msanii afu then ukae kwenye kamera ya simu yako au kamera yako and whatever kujirekodi? Inakuchukua muda gani kukariri ile ngoma afu then uifanyie challenge?
Yaani mimi wimbo ukitoka nikakutana nao hapo hapo mimi natoa.
Okay.
Kwa hiyo yani haichukui muda mrefu. Kwa mfano kama huu wimbo wa sherehe wa Kimamen. Yaani alivyoniambia tu bana Zedi nimeachia wimbo. Nikaingia kwenye akaunti yake. Muda huo huo nikajirekodi. Kwa hiyo yani haichukui muda mrefu mimi labda kukariri, hapana.
Okay.
Ndio.
Kwa hii sherehe wewe tayari umeshaikariri?
Kidogo sio sana.
Nikisema namwambia hapa aimbe, Mungu wangu, sijui itakuwaje jamani, Mungu wangu. Hebu ngoja tu nibeti niulize, najaribu tu kuuliza wakubwa. Unaweza ukapita na hapa? Au ngoma gani ambayo uko nayo kichwani ukiachana na hii ya mwanetu hapa Key Mameen?
Ngoma zipo nyingi.
Kama
Kuna ya Key Mameen, kuna ya Mopa. Ya, na kuna wimbo mwingine pia ambao niliimba na Key.
Okay.
Ya.
Kumbe na wewe ni msanii?
Niliandikiwa mistari nikaambiwa nipite nayo
Ya, ila tayari wewe ni msanii mpaka hapo. Ilikuwaje? Hebu tupe kwanza hiyo mistari yako yenyewe kwanza tuone yaliyomo yamo au yamo ndio yaliyomo.
kwenye huo wimbo wa Key. Ni wimbo unaitwa Anguka Nayo.
Okay, hebu tuanguke nayo hapa sasa. Hii jamani, mimi aibu jamani, mimi naiaga dunia.
Baba tunakuja kwa kunata. Ha, usikaze popote, angusha anguka nayo ikikubamba. Sikia, Kimame ni captain, hii ni zaidi ya sana. Ha, kodi ni number 1, 5, vuma tuna mipaka. Sikia, kista tukivunja wanashangaa, mara papa ZP collab ikajaa. Sasi balaa tunavyofanya kupapa, anguka nayo ni feel, ukifeel ni raha. Twende anguka nayo kavile napiga mbizi, anguka nayo usiwaze vunja kiti, anguka nayo tukilengana kidimbwi mvutia hisia, alafu anguka hivi twende anguka nayo. Ha ha, anguka nayo. Sikia, twende anguka nayo.
Anguka nayo.
Ha ha, anguka nayo.
Wewe, anguka nayo. Anguka nayo wewe. Hebu tumalize bana na vesi yako na wewe. Najua ipo.
Yeah, anatoa punch za kibaba, cheki hata kibana.
Tuanguke nayo.
ZP na Key leo tunakiwasha, tumeshateka ukanda, masnicho amesanda, media zina plani kutushusha tunapanda.
Tumepigwa hapo donge sisi media. Tuna plani kuwadondosha ila wao ndo wanazidi kupanda, lakini all in all bana anaitwa Key Mameen, anaitwa ZP Tunda. Huyu bana ni msanii, si umeelewa? TikToker pia, lakini huyu hapa mrembo pia naye ni msanii the same, ni TikToker. Lakini kwa upande wa TikTok watu wengi ndio wanamfahamu kwa sababu ana followers kama 30,000 fulani hivi. Zingatia hilo neno elfu, kwa sababu ni watu kibao sana wako pale wanamfuatilia na vitu kama hivyo. Neno moja kwa mashabiki zako tumalize kabisa, wanaofuatilia muziki wa ZP Tunda, lakini pia wanaokufuatilia TikTok and stuff.
Ya, mi mashabiki zangu jamani, nawapenda nawakubali, pia muendelee kuwa na moyo huo huo wa kusapotiana, pia tuwasapoti machali wanaweza kupitia nguvu zenu na sapoti zenu, tunaamini watatoboa, hivyo tu basi.
Okay.
Yeah.
Watoto wa Arusha wanaga mambo, unajua mimi yani kibaze ngani support nini kwisha yenyewe. Mjomba, tumalize bana. Lipi la kuambia mashabiki zako?
Ya, mashabiki bana, mnaosapoti harakati ya C One Love kinoma C, na wakubali sana na wapenda kinoma noma yani One Love ya.
Ndio. Nakubali sana. Bana, anaitwa Key Mamene, anaitwa ZP Tunda, mimi hapa naitwa Mvuva Burudani Moni himself as usual. Hapa hapa ndipo ambapo sehemu pekee ambayo utaendelea kupata exclusive zote kali, update zote kali za burudani, siasa na michezo. Kama kawaida inaitwa, haijai kubadilika jina, ni Mnazi TV Online kabisa. Pale IG aka Instagram unatupata kwa mnazi_TV. TikTok unatupata kama Mnazi TV. The same pia mimi nipo TikTok na Instagram pia, X zamani kama Twitter pia napatikana. Natumia Moni himself underscore TZ ya MONNY himself. Unajua kuiandika bana. Hata himself na yeye kushinde mzee wangu itakuwa sio mbaya. Cha kufanya endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kutufollow kupitia hizo kurasa zetu za mitandao ya kijamii. For today nimemaliza, nadhani mpaka wakati mwingine. We out.